Mheshimiwa, kuna mambo mengi sana yameulizwa kwenye mitandao ya kijamii toka tuliposema tutakuwa na diwani wa Kawe Muta Rwakatare, na moja kati ya jambo ambalo limeibuka sana ni sakata lako lililokukuta hivi karibuni.
Naam.
Nikisoma comment karibia zote ambazo nimeziona kwenye mitandao, watu wanazungumza. Na mimi nataka kidogo nifafanulie nini kilitokea. Tukaona taarifa kwenye kikao, meya anatangaza kwamba hatumuoni diwani. Tukakaa baada ya muda fulani tukaambiwa na jeshi la polisi kapatikana, lakini pia taarifa mtandaoni zikawa zinasema kapatikana sijui eneo gani. Watu wanataka kufahamu nini kilikutokea, nini kilitokea mpaka leo upo hapa.
Naam, hilo swali nadhani Mheshimiwa mkuu wa mkoa alilielezea vizuri kwamba nini kilitokea.
Ndio.
Mheshimiwa mstahiki meya alielezea vizuri nini kilitokea, na mimi mwenyewe nikaelezea vizuri kilichotokea. Sidhani kama kuna haja ya kuliweka liwe ni yani liwe nani sana ambalo tunalirudia mara kwa mara.
Ndio.
Na hapa tumekuja kwenye swala letu la maendeleo, ndio key ambayo tunayopambana nayo.
Ya maendeleo.
Kwa sababu yale sio maendeleo.
Ndani kweli.
Kuumwa kila mtu anaumwa.
Kweli.
Hakuna we mwenyewe hapa ulipo una maradhi yako.
Kweli.
Labda kichwa kinakuumaga au mguu au nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo as a human being kila mtu ana matatizo yake ya kiafya.
Inamtokea.
Swala la afya sio swala zuri la kulipublish sana. Tunaangalia ni nini hasa wananchi wanataka nini. Wananchi hawanitaki mimi. Wananchi wanataka mali zao. Wananchi wanataka Kawe yao. Wananchi wanataka taifa lao, Tanzania yao. Tutaifanyia nini? Tunaitendea nini?
Mm.
Sio mimi kama Muta nimejitendea nini?
Ndio.
Au mimi nimefanya nini kwa ajili ya mimi, nimefanya nini kwa ajili ya jamii, mimi nimefanya nini kwa ajili ya Tanzania?
Kwa hiyo
Ndio.
Kwa kauli hiyo tunaweza kuwajibu tu ambao wanauliza kwamba ilikuwa ni changamoto za kiafya na sasa mambo yanaendelea.
Kazi inaendelea.
Mm.
Na mimi kama unavyoniona niko safi. Maisha yanaendelea, kazi inaendelea. Na bado napambana na watumikia wananchi vema.
Safi sana hiyo. Nimesikia hiyo. Kutoka kwa Mheshimiwa Muta, diwani wa Kawe.
Kawe.
Kumbe ilikuwa ni afya tu.
Amenyoosha. Nilipenda mi juzi ile siku ile Mheshimiwa Muta ameingia kwenye kikao kwa mara ya kwanza.
Naam.
Lile shangwe lile likapigwa la kutosha.
Na ndio nitaka nimuulize,
Watu walikumisi.
Watu walikumisi.
ndio
Nilijifunza kitu kwa Mheshimiwa diwani.
nitaka nimuulize nini siri ya nimeona wananchi wa Kawe hata juzi wakati unafanya ziara kwenye kituo cha afya, wananchi wa Kawe wanazungumza ili hali kwamba walikuwa wamekumisi sana.
Naam.
Yaani kuna kitu fulani hivi yani.
Nini siri ya wewe na wananchi wa Kawe kwa kiasi hicho, pamoja na maneno yote yaliyokuwa mtaani, lakini umerejea watu wamekupokea kwa staili ile?
Ni upendo. Ni upendo, ushirikiano, umoja, transparent kwa kila jambo ambalo tunalolifanya. Ukiwa muwazi kwenye kila jambo na ukiwa na ukaribu na watu, mtaji mkubwa ambao unaweza ukajijengea mwenyewe maishani mwako, mtu yoyote, mtaji wa kwanza ni watu. Hivyo vitu vinakuja baada ya, kwa sababu hayo ni majaliwa ya Mungu.